Inasema hivi mwalimu wangu, 37 inasema hivi: naye Baba, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Ehe, ndio safi. Yesu anasema Mungu ndo anamshuhudia. Achana na Mathayo anayosema sauti inatoka. Yesu anasema Mungu anamshuhudia. Anamshuhudia nini?
Sauti yake,
Sauti yake Mungu, sauti yake Mungu
sauti yake hamkuisikia wakati wowote.
wakati wowote. Yesu anasema hakuna sauti ya Mungu hata mara moja. Rudia andiko 5:37.
Inasema,
Angalia, angalia, sikiliza, usisome Biblia yetu.
anasema
Sikiliza kwanza, sikiliza, usisome Biblia yetu, soma ya simu yake, mpe asome ya simu yako.
leta ya simu yako,
Soma Biblia ya simu yako. Angalia, anaficha, anaficha 5:30.
Yohana 5:37,
Soma Biblia yoyote sasa unayotaka.
patanisha.
Soma sasa Biblia baba. Lakini
Inasema hivi mwalimu wangu, hata huyo ana confirm.
ndio
Inasema
hawajaona hiyo.
wala neno lake
Anza 37.
37, naye Baba anafuatilia sana, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Ndio Yesu anasema ushuhuda wake ni kwa Mungu. Sikiliza, na Mungu sio mwongo hata siku moja. Endelea.
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, sauti yake
Ndio sauti yake Mungu.
Yesu ndio anasema, sio sisi wala sio mwalimu.
Yesu anasema kabisa, sio Waislamu. Ndio, ndio
Yesu anasema sauti ya Baba hamkuisikia wakati wowote.
sauti yake hamkuisikia wakati wowote. Inaharibika.
Anasema nirudie 37.
Rudia, rudia taratibu baba. Haya, chini kidogo ushikilie.
Naam, inasema hivi, huyu anasema wanapiga kelele kwa sababu hawataki kusikia, kwa sababu hawataki kusikia.
Aha.
Ama ni uongo baba?
Ndio maana ni kweli.
Inasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote,
Naye Baba aliyenipeleka, safi, sauti yake Mungu. Hakuna wakati sauti ilisikika. Sasa Mathayo anapotuambia sauti, nitakufundisheni kwa nini. Twende vitu.
wala sura yake inasema hamkuiona.
Wala sura yake Mungu hamkuiona. Sasa ndio maana Yesu anasema anakataa, na hizi maneno anasema Mathayo ndo anafundisha, lakini Yohana anakataa, anasema Yesu sauti yake haikusikika, na watu wanapiga kelele hapa wakisema Yesu ni Kristo. Sikiliza, je, Yesu unakubali kuitwa Kristo? 16 hapo Mathayo 20. Twende vitu. Yesu anakataa, hakuna kumuita Yesu Kristo. Wewe nimekupa nafasi nisikilize na nini?
Anainua mkono kama
Wewe unakimbilia wakati wangu. Si mimi nimenyamaza hapa nikakusikiliza. Sasa pokea dawa. Twende vitu.
16 16:20 nasema hivi, ndipo alipokataza sana wanafunzi wake,
16:20. Ndio Yesu anawakataza sana, sio kuwakataza tu, imetumika kuwakataza sana, maanake Yesu amekataa kabisa. Endelea.
ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake.
Yesu aliwakataza sana wanafunzi. Hebu nione wangapi wanasema wao ni wanafunzi wa Yesu. Hebu inua mkono kama unaamini wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Mkono wa juu wanafunzi wa Yesu.
Sikiliza, Yesu wanafunzi wake nyinyi wote amewakataza sana. Fanyeje?
Inazidi kusema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba
Ndio, usimwambie mtu yoyote, hakuna marufuku. Usimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye Yesu ndiye marufuku.
yeye ndiye Kristo.
Usiseme tena Yesu ni Kristo.
Ndio Biblia.
Biblia imekauka hiyo hiyo hapo. Sasa wewe pinga Biblia, ukitaka usipinge. Haya, mpe huyo wa mwisho. Nyote mmeongea huko wa mwisho.
Nani kuna swali?
Nyote mmeongea, mpe huyo wa mwisho. Ampe dada yangu kwanza, mpe dada yangu kwanza nimsalimie, alafu turudi kwenye rafiki yangu wa vesi. Mpe dada yangu hapo nimsalimie tu. Rudi nyuma nimuone dada yangu hapo. Rudi nyuma, rudi nyuma watoto, tukae chini hapo. Huyo ako na t-shirt ya yellow, sijui ni yellow ama nini. Tukae chini hapo, ama turudi nyuma nimuone dada yangu hapo.
Haya.
Hebu mpatie mic mwalimu wangu, nimsalimie tu, tujuane hata kwa majina, hata kama ana swali.
Anayo.
Habari yako,
Mzuri.
unaitwa nani?
Naitwa Jane.
Je, wewe ni Mkristo eh?
Mimi ni Mkristo.
Unashiriki kanisa gani?
AIC.
AIC, African Inland Church, au sio? Hiyo iko Afrika peke yake, kwa uzungu hakuna. Una swali yoyote ungependa kuuliza Waislamu? Unaonaje wewe Muislamu? Ni nini mnacheka?
Umechelewa.
Hata baba yake Yesu alikuwa na wake watatu. Namfuata.
Hakuwa Mkristo.
Ah.
Ndio utapata bahati.
Mimi pengine badala yangu Jeni, pengine nimechelewa, pengine kuna mtu hajachelewa anaitwa Salim hapa.
Umechelewa pia.
Hebu Salim njoo hapa.
Amesema hana maswali
Haya, chukua basi, mpe huyu wa mwisho huko.
kidogo, kwa sababu wewe umeshauliza swali. Kuna mwingine hajauliza, huyu hajauliza, huyu njoo.
Mpe aulize swali moja tuone nani.
Oya. Njoo njoo wewe. Wewe hata unamwekea swali yeye mwenyewe ana swali amekuja kukaa. Wacha ajiulizie. Nyi wa Sabato mna shida gani lakini?
Haya, mpatie.
Kwani wa Jumapili hawana haki? Kwa elimu.
Mpe maiki. Kaka, wanakuita nani?
Mimi naitwa Ben.
Ben. Mkristo au Muislamu?
Kristo.
Asante sana. Swali yako ni gani ambayo uko nayo kujifundisha?
Oh, nauliza
Naam.
mbona mnasema ati Yesu hawakuwa anapatana na Mungu?
Hakuna mtu amesema Yesu wako wanapatana na Mungu. Ndugu yetu ndiye amesema. Amesema Yesu hakuwa mtume wa Mungu wala Yesu hakuwa nabii. Mimi nikiwa hapa nikashangaa sana, kwa sababu nimeogopa labda Biblia ndio imedanganya, kwa sababu Biblia inasema Yesu alikuwa ni mtume na Yesu alikuwa ni nabii. 3:1 Waebrania, baba, ngoja kidogo alafu uulize swali. 3:1 Waebrania, msomaji concentrate na hapo. 3:1 Waebrania, manake tumeshangaa, tumeona ni kama kwamba
Anasema 3:1 Ibrahim anasema kwa hiyo
mbona kuna nini taharuku.
huko nyumani naona kidogo kuna fujo. Huyu jamaa Emirates umekataa kiti lakini kuongea unazidi kuongea.
Aya, soma baba 3:1.
Peana nafasi. Wanaume ni waoga, wanawake wamekaa chini, mwanaume bado ni muoga na anaongea bado.
Aya, 3:1 Waebrania.
Sasa sisi tumpeleke jikoni.
3:1 Waebrania.
Inasema kwa hiyo ndugu watakatifu
Naam. Sikiza ndugu yangu, tena wanaitwa ndugu watakatifu
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni, wale wanaotaka kwenda mbinguni. Sikiza habari yake.
mtafakarini sana
Sikiza, wanaambiwa wamtafakari sana.
mtume
Kitu ya kwanza, huyu anayetafakari anaitwa ni mtume na nani?
na kuhani mkuu wa muungano wetu
Na kuhani mkuu wa maungano yetu.
Yesu.
Mpe maiki.
Huyo alisema si mtume.
Leta swali yako. Ndio nikashangaa, nilikuwa karibu nianguke kwa sababu Biblia.
Haya, swali la pili kabla sijainuka.
Ngoja kidogo. Unauliza swali ya pili utainuka.
Na
Nikiwa Mkristo mimi nilikuwa nashiriki Roman Catholic na kanisa zote duniani. Mbona mtu anaongea kwa nje? Sikiza, nikiwa Mkristo mimi nimetumika nikiwa altar boy katika Roman Catholic na kanisa zote duniani zimetokana na Roman Catholic. Usidanganywe na mtu yoyote. Historia ya Ukristo, kanisa yoyote zote zimetoka kwa Roman Catholic. Wakati akina Martin Luther walikuja wakagawanyisha, ndio dini zingine zikaja. Dini ya kwanza ni Roman Catholic, na ukiona Mkristo anayepinga Roman Catholic, huyo sio Mkristo, kwa sababu hiyo ndio kanisa ya kwanza. Na hatuwezi danganyana. Hii ni mambo tunaelezana iliyoko. Nanipata vizuri eh? Sasa huyu aliposema Yesu sio mtume, nilishangaa kwa sababu Biblia inasema Yesu ni mtume. So nikaona ni kwamba yeye anaikosoa Biblia, ataandika yake kesho. Uliza swali yako sasa.
Swali la pili, nimekuta kwa Quran kuna jina Kristo, lakini swali langu inakuja hivi, mbona Muhammad hapatikani kwa Biblia hapa ndani?
Naam baba. Naam. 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 Muhammad.
Muhammad mbona hapatikani hapa ndani? Kwa nini huyu Muhammad, nani alimteua
Asante. Ngoja kwanza. Ngoja twende pole. Umesema Muhammad hapatikani wapi?
kwa Biblia?
Asante. 1:16 Nyakati, muonyeshe vizuri.
Angalia, angalia tu hapa. Usiwe na wasiwasi.
Unajua shida kusoma,
Muhammad yuko, Muhammad yuko.
angalia kakangu, kusoma ndio hamsomi sana. So kule wimbo ndio inakuwa nyingi. Wanaimba sana sadiki na sadiki na sadiki na sadiki kwa Mungu Baba. Nilikuwa kule na nilikuwa altar boy, najua mambo yote kuhusu kanisa, sio kusikia, kusoma. Kusomee baba.
Inasema na Mravadi na Msemari
Na Muarfadi, haya ni majina, sikiza, haya ni majina ya watu inayotajwa. Tunaambiwa kuna Muarfadi na Msemari na nani?
na Muhamadi.
Mpe maiki. Na nani?
Na Muhammad, si Muhammad.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi kabisa, usiwe na wasiwasi kabisa. Kaa na maiki, wewe ndio uko na maiki. Usaisikia Mkristo yoyote duniani akiitwa Muhammad? Ni wewe nauliza, usaisikia Mkristo yoyote duniani akiitwa na Muhammad? Usaisikia?
Ndio maana Muhammad alijificha.
Sasa kajificha. Mimi nakuuliza kulingana na Biblia. Je, kwa sababu hiyo jina iko kwa Biblia, usaisikia Mkristo akiitwa Muhammad? Usaisikia?
Sijaisikia.
Oh. Lakini Waislamu wanaitwa nani?
Muhammad.
Ndio hivyo. Unanipata? Haya. 1 2 1 2. Nataka kitu moja, alafu nataka nimalizie. Sijui kama uko sawa. Wewe unasherekeanga Krismasi? Ndivyo. Asante. Mpe huyu mwingine huyu. Mzee, patia mzee. Mzee wangu.
Jambo,
Mzuri.
nataka nirekebishe kwanza kabla hujaendelea.
Chukua maiki, chukua maiki. Mimi nimekupa maiki nikuulize kitu tatu.
Haya, niulize, niulize.
Nimeuliza huyu swali moja, nimemuuliza hivi, anasherekeanga Krismasi? Akaniambia yeye anasherekea. Sasa mzee wangu, wewe unasherekeanga Krismasi?
Mimi sisherehekei Krismasi.
Mpe maiki. Huyu ni Mkristo na hasherekei Krismasi. Wewe ni Mkristo na unasherekea Krismasi. Waislamu pia hawasherekei Krismasi. Kuna kitu nataka nikufunze. Huyu Mkristo hasherekei Krismasi na Muislamu hasherekei Krismasi. Kwanza hapo unaona wanalingana. Wewe unasherekea. So hapa unafaa ujue huyu kidogo kuna vitu hamwambatani. Huyu haweki msalaba katika kanisa yake. Wewe unaweka msalaba katika kanisa yako. Unafaa ujiulize kwa nini huyu haweki msalaba na Waislamu hawaweki, na huyu hasherekei Krismasi na Waislamu hawasherekei. Kuna kitu mnafaa mjiulize wakati mnaona dini yoyote mnakubali. Wewe unasherekea Krismasi, Krismasi ni nini? Wewe mwenye kusherekea Krismasi ni nini? Maanake mimi sisherekei na hawa Wakristo hawasherekei. Krismasi ni nini? Ni wewe
Oh, acha nijibu.
wewe unasherekea?
Mimi sisherehekei, lakini nataka kupata hiyo verse kwa sababu nataka nini? Jeremiah 52:31. Inaeleza ukweli.
Wewe usherekei Krismasi?
Sisherehekei, ni hiyo Jeremiah 52:31 ambayo lakini nataka
Sikizeni wale Wakristo mnasherekea Krismasi, Mkristo anawapatia kwa nini asherekei Krismasi? Maana yake hao Wakristo mnafaa msisherekee. Sio mimi natoa, ni Mkristo anawafundisha Wakristo msirudi kusherekea Krismasi.
Na utampa maiki ashereheshe.
Sio mimi, yeye ndiye anawafunza Wakristo. Kumbe hatuna kazi hapa, kazi ni Wakristo kufunza Wakristo wengine wacheni kusherekea Krismasi.
Jeremiah 52:31.
Asoma baba chacha.
52:31 inasema, ikawa katika mwaka wa 30 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwaka yasema, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi,
Hiyo ni Disemba siku ya 25 ya mwezi. Malizia.
Elvi-Merodeki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, alimuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani mfungwa.
Aya, mpe Mohamed Yariti, ungekuwa amekuja tumalizie kabla hujachukua, utachukua baadaye. Mpe microphone. Sio wewe umetoa, ni huyu ametoa, acha ashereheshe. Wewe sio wewe umetoa, ni huyu ametoa. Mwenye ametoa mpatie.
Haya. Nimetoa hii aya kwamba kusherehekea kutoka huyu jamaa kutoka gerezani tarehe mwezi wa 12 na tarehe 12 tarehe 25.
12 tarehe 25.
Biblia inaelezea kwamba si siku ambayo ni Yesu alizaliwa, ni siku jamaa kutolewa gerezani. Ni ukweli.
Oh, kumbe Wakristo wanaosherekea Disemba wajua wanasherekea mwizi kutolewa wapi?
Gerezani.
Sio Yesu kuzaliwa.
Ni ukweli sasa.
Sio mimi nimesema, ni Mkristo anasema, sio mimi.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Sio mimi.
Nimeelezea ndio hivi. Wacha nirudie tena.
Ni Wakristo ndio wanasema, sio sisi.
Wacha nirudie.
Rudia wasikie.
Wacha nirudie.
Rudia wasikie. Rudia.
Wacha nirudie.
Rudia.
Mfalme wa Yuda katika mwezi wa 12.
Na mbili.
Nataka mnisikize hapa.
Nilisema hiyo.
Katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi ambayo Roman Catholic waliweka na Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akainua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Na akamtoa. Kumbe ni jambazi ametolewa gerezani kabisa.
Hapo tunakubaliana lakini Mungu anataka tufanye sikukuu gani? Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 16 ambayo anasema fanya kwa siku 7.
Oh, sio Krismasi.
Ya si Krismasi siku moja. Ambayo amesema nini? Tufanye kwa siku 7.